Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu mawla azza wa jalla, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Taarifa tulizokuwa nazo hii leo, kwanza ni kuuliwa kishahidi kwa kiongozi mkuu wa Hizbullah ya Lebanon Sayyid Hassan Nasrullah, lakini vile vile vikosi vya ulinzi vya Yemen vimezipiga kwa makombora manuari tatu za Marekani katika bahari ya Sham, yani Red Sea. Kadhalika kuna taarifa kuwa Waisraeli mazayuni takriban milioni 2 walikimbilia kwenye mashimo kukwepa mashambulizi ya Yemen yaliyoushambulia mji mkuu wa Israel, yani Tel Aviv na kadhalika. Zipo taarifa kadhaa ambazo tutakuleteni katika jalsa hii ya leo. Kwanza kabisa tuanze, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imethibitisha kuwa katibu mkuu wa harakati hiyo Said Hassan Nasrullah ameuliwa shahidi katika mashambulizi makubwa ya anga ya Israel yaliyolenga majengo ya makazi ya raia kusini mwa Beirut mnamo usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi Septemba 28, 2024. Katika taarifa yake iliyotolewa alasiri ya leo Jumamosi Septemba 28, Hizbullah imesema Sayyid wa Mukawama, mja mwema, amerejea kwa Mola wake akiwa shahidi mkubwa na kiongozi shupavu, shujaa na muumini wa kweli, akiungana na msafara wenye nuru wa mashahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu na akifuata nyayo za mitume na maimamu waliokufa shahidi. Halikadhalika, taarifa hiyo imezidi kusema Hizbullah imeongeza kuwa tunatoa mkono wa pole kwa Imamu Said Ali Khamenei, mujahidina, waumini wa Kiislamu kote duniani, wana mukawama wa taifa letu lenye subira na mujahidi wa Lebanon, umma mzima wa Kiislamu, wapigania uhuru wote wanaodhulumiwa kote duniani na vile vile kwa familia ya Said Hassan Nasrullah. Hizbullah imesema katika taarifa hiyo kwamba tunampongeza Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Hizbullah Said Hassan Nasrullah, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, kwa kupokea nishani ya juu kabisa ya Mwenyezi Mungu kwa kutimiza matamanio yake ya kupata cheo cha juu zaidi cha imani na itikadi akiwa kama shahidi katika njia ya Quds na Falastini. Vile vile tunatuma rambirambi kwa baraka zetu kwa mashahidi wenzake waliojiunga na msafara wake safi na mtakatifu kufuatia hujuma ya kihaini ya Wazayuni kwenye viunga kusini mwa Lebanon. Hizbullah imesisitiza katika taarifa hiyo kwamba uongozi wa Hizbullah unamuahidi shahidi wa juu zaidi, mtakatifu na wa thamani zaidi katika safari yetu iliyojaa mihanga na mashahidi, kuendeleza mapambano ya jihadi katika kukabiliana na adui, kuiunga mkono Gaza na Falastini kwa ujumla na kuilinda Lebanon na taifa lake imara la Sharifu. Tangu mchana wa Ijumaa Septemba 27, ndege za kivita za Israel zimefanya mashambulizi zaidi ya 30 yakilenga majengo ya makazi ya raia huko Burj al-Barajna, Kafat, Shoifat, Hadath, Al-Lailaki na Marjaih mjini Beirut, huku vyombo vya habari vya ndani vikiripoti kwamba zaidi ya watu 300 wameuawa kutokana na mashambulizi hayo. Katika taarifa yake ya majigambo, jeshi katili la Kizayuni limesema kupitia mtandao wake wa X kuwa Said Hassan Nasrullah hatoweza tena kutishia ulimwengu. Kinyume na majigambo hayo, Said Nasrullah hajawahi kuwa tishio kwa ulimwengu katika maisha yake, ghairi ya kuwa alisimama imara katika maisha yake yote kupinga udhalimu na ukatili wa Israel wa kupora kinguvu ardhi ya Falastini na kuwaua wananchi wake kinyama, huku hatua yake hiyo ikiungwa mkono na dunia nzima ukiondoa Marekani, Uingereza na vibaraka wao. Hofu kwamba mashambulizi kati ya Israeli na Hizbullah yanaweza kuongezeka na kuwa vita kamili imeshika kasi tangu Israeli ilipoanza mashambulizi yake ya kuyalenga makao makuu ya ngome ya Hizbullah. Lebanon imesema mashambulizi ya Israel kuanzia siku ya Jumatatu Septemba 23 yamewaua mamia ya watu nchini Lebanon. Kuuawa kwa Nasrullah mwenye umri wa miaka 64 ambaye amekuwa akiliongoza kundi lenye nguvu zaidi la Hizbullah lenye makao yake nchini Lebanoni kwa muda wa miaka 30 iliyopita itakuwa ni pigo kubwa kwa mukawama wa Hizbullah, lakini hakutabadilisha chochote katika harakati hiyo kutokana na ukweli kuwa kina Hassan Nasrullah Ni wengi kupita kiasi na Israel haitaweza kuwafuta katika mgongo wa dunia. Kufa kwa Nasrullah wa leo ni chanzo cha Nasrullah wa pili ajaye haraka iwezekanavyo, na mapambano ya Palestina huru kwa sasa ni ombi la mataifa zaidi ya 143 toka kote dunia nzima. Kwingineko, taarifa zilizochapishwa mnamo siku ya Ijumaa Septemba 27, 2024 zimesema zaidi ya walowezi wa Kizayuni milioni 2 walikimbilia kwenye mashimo na harakati za uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Tel Aviv kusimamishwa baada ya wanamapambano wa Kiislamu wa Yemeni kuutwanga kwa makombora mji mkuu wa utawala wa Kizayuni Tel Aviv. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimetangaza habari hiyo na kusema kuwa mfumo wa kujilinda kwa makombora wa Israel ulifeli kukabiliana na mashambulizi ya makombora yaliyopiga Tel Aviv kutokea Yemen. Duru nyingine za utawala wa Kizayuni zimethibitisha habari hiyo na kusema kuwa ving'ora vimelia mfululizo huko Tel Aviv wakati wa mashambulizi hayo ya harakati ya Ansarullah ya Yemen dhidi ya utawala wa Kizayuni kama njia ya kuwaunga mkono ndugu zao wa Gaza na Lebanon. Kwa upande wake, kanali ya 14 ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa uwanja wa ndege wa Ben Gurion umesimamisha kazi zake na ving'ora vya hatari vimepigwa katika maeneo yote ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni. Ving'ora hivyo viliwafanya Wazayuni wanaoishi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, zikiwa ni ardhi za Falastini, kukimbia katika mashimo ambayo yamewekwa katika kila nyumba wanakoishi Wazayuni ili kujificha na kujinusuru dhidi ya mashambulio kama hayo. Ama televisheni ya Almayadini ya Lebanon imetangaza kuwa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel limetangaza kuwa ving'ora vilivyosikika vikilia mfululizo katika mji wa Tel Aviv vimetokana na mashambulizi ya makombora kutoka Yemen. Televisheni hiyo pia imetangaza kuwa ndege kadhaa zimeshindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv kufuatia mashambulio hayo. Hilo ndio sababu iliyoifanya Benjamin Netanyahu kuahirisha safari yake ya kwenda New York Marekani kushiriki katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuahirishwa mara kadhaa kutokana na kutokuwa na dhamana ya usalama wake kutokana na mashambulio yasiyotarajiwa kutoka kwa wanamukawama wa Lebanon na wale wa kule Yemen. Naye Ali Al-Fahum, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Ansarullah ya Yemen, amesema mashambulizi hayo dhidi ya Tel Aviv ni sehemu tu ya uungaji mkono wa taifa shujaa la Yemen kwa ndugu zao wa Gaza huko Palestine. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema kuna changamoto kadhaa zinazolikabili shughuli za ufikishaji misaada ya kibinadamu kaskazini na kusini mwa ukanda wa Gaza na kubainisha kuwa asilimia 90 ya misaada hiyo iliyokuwa imeratibiwa kufikishwa kwenye maeneo hayo ama kukataliwa au kuzuiliwa hadi sasa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika mwezi huu wa Septemba. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric amesema hayo mbele ya waandishi wa habari na kusisitiza kuwa shughuli za ufikishaji misaada ya kibinadamu huko Gaza zinaendelea kukabiliwa na vikwazo vikubwa. Takriban 90% ya shughuli za kibinadamu zilizoratibiwa kufikishwa kaskazini mwa kusini mwa Gaza hadi sasa katika mwezi wa Septemba zimekataliwa ama kuzuiliwa na serikali ya Kizayuni. Msemaji huyo wa UN amebainisha pia kuwa idadi ya vikwazo vya ndani vinavyowekewa na vikosi vya Israeli dhidi ya shughuli za ufikishaji misaada iliongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 tangu mwezi Juni 2023. Aidha, Dujarric ametoa indhari kuwa watu wa Gaza wanaendelea kuishi katika hali mbaya ambayo inaweza kuharibika na kuwa mbaya zaidi katika hali ya hewa ya baridi na mvua ya msimu unaokaribia na baridi kali hivi karibuni. Benjamin Netanyahu, waziri wa utawala wa Kizayuni wa Israel, alisutwa kwa uongo pale alipodai kuwa misaada inaruhusiwa kuingia katika Gaza wakati alipokuwa akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa Septemba 27 baada ya kufanikiwa kusafiri kwenda Marekani, kwamba utawala huo unaruhusu kwa kiwango kinachostahiki kuingizwa misaada katika eneo hilo lililowekwa chini ya mzingiro. Utawala dhalimu wa Kizayuni ungali unaendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalastini wa Gaza ulivyoanzisha Oktoba 7 mwaka jana, licha ya azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutaka kusitishwa mara moja mapigano katika eneo hilo. Hadi sasa Wafalestina zaidi ya 41,500, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wameuawa shahidi na zaidi ya wengine 96,000 wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza. Ikumbukwe kuwa utawala wa Kizayuni unakabiliwa na kesi ya mauaji ya kimbari katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ kwa vitendo vya kinyama unavyoendeleza huko Gaza. Mapema Mnamo Septemba 26, utawala Kizayuni wa Israeli uliwaua shahidi watu wasiopungua 72 na kuwajeruhi wengine 400 nchini Lebanon katika siku ya tatu mutawalia ya mashambulio ya kenda wazimu unaofanya katika ardhi ya nchi hiyo, sambamba na makabiliano yanayoendelea baina yake na harakati ya mukawama ya Hizbullah. Wizara ya Afya ya Lebanoni imetoa takwimu za idadi hiyo ya watu waliouawa shahidi na kujeruhiwa, ikisema maafa hayo yametokana na mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon. Mashambulizi hayo ya anga yamejumuisha mashambulizi ya nadra kufanywa dhidi ya vijiji vya Joan na Maisira ambayo ni maeneo ya milimani nje ya ngome za jadi za harakati ya Hizbullah kusini mashariki mwa Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imebainisha katika taarifa yake kwamba shambulio dhidi ya kijiji cha Joan kilichoko katika milima ya Chouf kusini mashariki mwa Beirut lilisababisha vifo vya watu wanne, na shambulio jingine dhidi ya Mayasra, kijiji chenye wakazi wengi Waislamu wa madhehebu ya Shia kilichoko yapata kilomita 25 kaskazini mwa Beiruti, umeuliwa shahidi watu watatu. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeripoti kuwa watu wapatao 90,000 wamelazimika kuyahama makazi yao nchini Lebanon kutokana na mashambulio yanayoendelea kufanywa na jeshi la utawala haramu wa Israel. Hezbollah imeeleza pia kuwa imefanya mashambulio ya makombora yaliyolenga Saar Kibbutz karibu na Naharia kaskazini mwa Israel na kujeruhi watu kadhaa, kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya ndani. Tangu harakati ya mukawama ya Palestina Hamas ilipoanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa mnamo Oktoba 7, 2023 mwaka jana, Hezbollah na Israel zimekuwa zikikabiliana kwa mashambulio ya mpakani takriban kila siku. Mnamo Septemba 23, jeshi la utawala wa Kizayuni lilifanya mashambulio ya kinyama kusini wa mashariki mwa Lebanon na kuwaua shahidi zaidi ya watu 550, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya watu kupata kuuliwa katika siku moja tangu walipokutana katika vita vya mwaka 2006 ambapo Israel ilishindwa vibaya na Hezbollah. Katika yaliyojiri hii leo Jumamosi Septemba 28, msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree ametangaza kuwa katika operesheni za kijeshi zilizotekelezwa na vikosi hivyo katika bahari ya Sham, manuari tatu za mashambulizi za Marekani zimelengwa na makombora na ndege zisizo na rubani wakati zikiwa njiani kuelekea kutoa msaada na kuiunga mkono Israel. Saree amefafanua kwa kusema kuwa operesheni hiyo ilitekelezwa kwa pamoja na vikosi vya wanamaji na makombora vya ndege zisizo na rubani kwa kutumia makombora 23 ya ballistic na cruise pamoja na droni moja na kuzipiga sawa sawa manuari hizo za mashambulizi kutoka Marekani. Msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen ameongeza kuwa operesheni hiyo ya majini ni operesheni kubwa zaidi katika mapambano ya ushindi ulioahidiwa na jihadi takatifu katika kuunga mkono operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kutoa jibu kwa uchokozi wa pamoja wa Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen ambayo imefanyika wakati mmoja na operesheni ya shambulio dhidi ya maeneo ya Jaffa na Ashkelon ya ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu. Vikosi vya jeshi la Yemen vimetangaza kuwa viko tayari kutekeleza operesheni zaidi za kijeshi kwa ajili ya kuliunga mkono taifa la Palestine na mukawama wa Lebanon. Zaidi ya watu 700 wakiwemo watoto 50 na kina mama zaidi ya 94 wameuawa shahidi na wengine zaidi ya 1900 wamejeruhiwa tayari tangu jeshi la utawala haramu wa Israel yalipoanzisha mashambulio ya anga dhidi ya Lebanon. Wakati huo huo, gazeti la The Guardian la Uingereza limeandika kuwa operesheni yoyote ya ardhi itakayofanywa na utawala wa Israel dhidi ya Lebanon itafeli na kugonga mwamba. Katika ripoti iliyotolewa kwenye toleo lake la Ijumaa Septemba 28, gazeti hilo la Uingereza limetia shaka uwezo wa utawala wa Israel wa kuepuka makosa iliyoyafanya wakati wa mashambulizi ya ardhini uliyoyafanya dhidi ya Lebanon mnamo mwaka 2006. Kanali ya televisheni ya Al Alam ikinukuru duru hiyo ya Uingereza imetangaza kuwa leo hii, kwa kutilia maanani nguvu na umahiri wa vikosi vya Hizbullah, ni baidi kwamba jeshi la utawala wa Kizayuni litaweza kuyafikia malengo halisi katika vita vyovyote vya ardhini vitakavyoanzishwa dhidi ya Lebanon.
Huku likiashiria kuwa Hizbullah ya leo imejizatiti zaidi kwa silaha ikilinganishwa na mwaka 2006 na wapiganaji wake wana ujuzi na uzoefu zaidi, huku Israeli nayo ikiwa ingali imenasa kwenye mtego wa kuelewa dhati halisi ya Hizbullah. The Guardian limeandika kuwa operesheni za hivi karibuni za Israel dhidi ya viongozi wa Hizbullah hazijadhoofisha dhati yake na mtazamo wake wa kuendeleza makawama na kukabiliana na utawala huo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Israeli inakabiliwa na dosari na mapungufu kadhaa ikiwa ni pamoja na kuzidi kuchoka jeshi lake. Hapo awali jeshi la Israeli lilijivunia uwezo wake wa kupigana katika medani kadhaa kwa wakati mmoja, lakini hadi sasa limeshindwa kufikia malengo yake katika vita dhidi ya harakati ya Hamasi huko ukanda wa Gaza, na kwa sababu hiyo operesheni yoyote ya ardhini ya jeshi hilo dhidi ya Lebanon inaonekana kuwa nayo pia itashindwa na kugonga mwamba. Hizi ndizo taarifa zilizo muhimu zaidi katika zile ambazo zimepatikana katika muda wa siku zisizozidi mbili zilizopata. Kifo cha Sayyid Hassan Nasrullah ni miongoni mwa habari kubwa na muhimu katika ulimwengu wa mukawama na kwa wote wale ambao wamekuwa wakipigania na wakitaka uhuru wa nchi ya Palestine na kukomesha mauaji na ukaliaji kinguvu na waharamu unaolaaniwa na kupingwa na kila asasi za kiraia na serikali mbalimbali kote ulimwenguni. Israel imeanzisha utaratibu wa kuwavizia viongozi wa mukawama wa Palestine na mukawama wa kule Lebanon kuwaua, ikidhani labda kufanya hivyo inaweza kusaidia kupunguza kasi yao, lakini hilo haliwezi kuwa hata kidogo na wala haliwezi kuwa na athari hata kidogo katika mapambano yanayoendelea ya Wafalastini ya kutaka kupata ardhi yao. Said Hassan Nasrullah amekuwa kiongozi wa Hizbullah katika kipindi cha miaka 30, akianza uongozi wakati umri wake ukiwa ni miaka 34. Miaka 30 ya uongozi wake, Hizbullah imepata kupigana takriban mara mbili na Israel na ikaishinda Israel. Israel imekuwa ikipambana na kujaribu kudhoofisha nguvu za Hizbullah bila mafanikio, na kama ilivyosema gazeti la The Guardian la Uingereza la jana, toleo la jana siku ya Ijumaa tarehe 27 Septemba, kwamba Israel itakuwa imejichanganya endapo itaamua kuingia katika nchi ya Lebanon ili kukabiliana na wanaharakati wa Hizbullah. Hii inamaanisha kuwa Hizbullah inadhoofika kutokana na uwezo mkubwa wa Israel kuwa na ndege ambazo Hizbullah haijafanikiwa kupata vifaa vitakavyowawezesha kuziangusha ndege hizo. Lakini wakati Hizbullah itakapofanikiwa kupata vifaa vya kuweza kuzitungua hizo ndege, Israel itakuwa haina uwezo tena wa kuweza kukabiliana na vikundi vya wanamukawama ambao wote kwa pamoja lengo lao ni kutaka uhuru wa Falastini. Itakumbuka kuwa Umoja wa Mataifa una wanachama 193 takriban, na katika nchi zote hizo 193, nchi 143 tayari zimejitokeza wazi wazi kuiunga mkono Falastini. Katika mkutano wa jana aliyokwenda kuhutubia Netanyahu katika baraza la Umoja wa Mataifa, watu wengi au nchi nyingi ziliondoka kuonyesha kuwa hawataki kumsikiliza Netanyahu na hawaitaki Israel na wanachukizwa na yale ambayo Israeli inayofanya kwa Wafalastini. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu, mwenye nusu ndogo tu ya ubinadamu katika moyo wake anayeweza kufurahishwa na kutetea uchafu, ukatili, unyama unaofanywa na Wazayuni dhidi ya Wafalastini. Tazama katika mashambulio haya yanayofanyika kule Lebanon, Israeli haiendi kupigana na watu, inakwenda kuingia katika miji ya Lebanon, mji mkuu Beirut na miji mingineyo, na kupiga mashambulio yake kwenye nyumba za raia na kuua watu hovyo bila mpangilio wowote, kitendo ambacho kinapaswa kulaaniwa na kila mwanadamu mwenye kutaka haki na kila binadamu mwenye kuamini kwamba binadamu wote wanatakiwa kuishi kwa kufuata sheria na kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Vita vina utaratibu wake, vina sheria zake na miongozo yake. Moja ya miongozo hiyo ni kutoshambulia makazi wanayoishi watu, nyumba za ibada, kuvunja misikiti, kuvunja mahospitali, kuua wakina mama, kuua watoto, lakini kuwaua watu ambao hawashiriki katika vita. Unakwenda katika nyumba wanakoishi watu, unaipiga, unaua wote. Ile ni makosa katika vita na ni jinai za kivita. Lakini yote hayo yanafanywa Israel ikiungwa mkono na Marekani. Marekani kwa ujumla wake Ndio adui mkubwa sana wa uhuru wa Falastini na ndio inayoisimamia Israel na ndio muhimili wa Israel. Pasipo Marekani, Israel haiwezi kusimama peke yake kama Israel. Hata wale wanaosema kuwa ni taifa la Mungu, Mungu atakuwa pamoja nalo, hapana. Israel haiko pamoja na Mungu, iko pamoja na sheitani mkuu wa dunia ambaye ni Marekani, na vita vinavyopigana ni kwa silaha kutoka Marekani, majeshi yanatoka Marekani na kila kitu kinatoka Marekani. Kwa hiyo kama Yahudi peke yake kusimama katika uwanja wa vita na Wafalastini wa Gaza peke yao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Leo wana takriban mwaka mzima wameshindwa kulimaliza kundi la Hamas, na sasa wamegeukia kwenda kupigana huku Lebanon. Lakini wakati huo huo kuna mashambulio yanayotoka Yemen, yanayotoka katika Hizbullah Lebanon, yanaipiga Israeli, na watu wa Israeli wanaishi kwa tabu, wanaishi nayo watu wa Gaza na wale watu wanaoishi katika Lebanon. Kwa yote haya, hizi ni taarifa tu za yale yanayopita. Hauwezi kubadilisha taarifa, lazima zitoke na kunyooka jinsi zilivyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu kama kawaida ajalie upatikane usalama, na usalama wenyewe ni kumalizika kwa mapigano, mazungumzo na diplomasia ichukue nafasi yake, ili watu wasiokuwa na hatia wasiathiriwe na Uzayuni, ili watu wanaotaka haki zao wakiwemo wa Falastini wapate ardhi yao na nchi yao ambayo inakaliwa kwa mabavu na dunia inajua. Na kuna maazimio ya Umoja wa Mataifa chungu mzima yanayotaka Israeli, na azimio la mwisho limetolewa katika kipindi kisichozidi wiki 2, ikitakiwa Israeli iwe imeachia maeneo yote inayoyakalia ya Falastini katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja. Suratul Fil ni sura muhimu sana kwa Waislamu wote, tunaijua. Wakati unapomaliza kuswali soma Suratul Fil. Wakati ukitembea soma Suratul Fil. Wakati ukiswali usiku soma Suratul Fil. Katika mijumuiko yetu, katika hadhara zetu za ibada, katika hadhara zetu za maulidi, katika swala zetu za Ijumaa, tufanye dua kwa wingi kuwaombea wa Falastini, kuiombea Falastini na kuiombea Mashariki ya Kati ipatikane amani. Amani, amani, amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.